Sorokona.
Umetokea Usorokono.
Busorokona.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Jessica. Una tatizo lolote? Tatizo lolote unalo? Usifiche tatizo.
Nasumbuliwa na tumbo.
Unasumbuliwa tumbo, una muda gani?
Tumbo. Kama mwaka.
Eh?
Kama mwaka.
Haya. Mtazame mwanangu, songa huko. Tazame mimi. Naitwa mtoto mvunja milima. Mwana lugha na Sogea. Sogea, sogea. Niletea huyo aliyeficha ugonjwa huyo, hiyo tatizo sio tumbo. Huyo hata kuzaa ni shida. Leta. Fungue miguu yake. Wewe, muda mmoja tumsaidie. Wewe. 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 Nenda bibie. Msimamishe huyo binti. This way. Here. Ah, njoo mwanangu. Sogea. Mtazame. Wewe. Sio kushika. Anapoviringika umzuie miguu. Hivyo basi. Haya. Kimya. Tuzidi. Wewe, shit. Fumba mdomo. Nyamaza kimya. Umtoke. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kawaambie Gambosh, imeshindikana. Sirudi tena. Kwa hiyo wote wote potea. Wote sirudi tena. Shit. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Binti yangu, umesamehewa dhambi na Yesu Kristo. Amekufungua. Amen. Simama, usitende dhambi tena. Piga Yesu makofi mengi. Pe viatu vyako. Mfungue mwanangu ni nani? Sasa mbona eh?
Milima. Pengine ni magonjwa baba yanakusumbua, pengine masimango ya kusononesha, pengine umasikini baba umekutoa jasho, pengine ni wachawi wa kusumbua, pengine ni magonjwa mama yanakusumbua, pengine masimango ya kusononesha, pengine umasikini mama umekutoa jasho, pengine ni wachawi wa kusumbua. Huyo ni ibilisi baba ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Huyo ni ibilisi mama ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Huyo ni ibilisi kaka ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Huyo ni ibilisi dada anakupiga vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Juu ya ndoa yako ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Juu ya elimu yako ameinua.